Pundamilia, nyumbu na jamii za nyingine za wanyama.
Okay.
Kuna ndege wale pale, kuna nani, ngedere
Okay.
na wengineo.
Sawa. Simba wako kwenye cage au wanatembea wenyewe?
Yupo kwenye keji.
Na mnyama mgani mwingine yuko kwenye cage?
Ni ngedere.
Okay. Kwa nini mnaogopa ngedere kuwa free?
Yaani yule ni wa mafunzo.
Okay.
Kama wewe labda hayuko maeneo hayo unamuona kwa live.
Sawa, sawa, sawa. Na wale nyumbu wapo around eh?
Wanatembea.
Okay. Sawa. Watakuwa wako karibu nyumbu leo au tumechelewa?
Hapana, wanaweza kuwa maeneo ya karibu au wakawa mbali kidogo, ila kutembea tu sasa hivi kwa asubuhi watakuwa karibu.
Sawa. Pundamilia wako karibu eh?
Nao wapo.
Wanyumbu wanakuja huku.
Wanakuja sana. Zaidi hapa. Naam. Kiufupi, Ruiwa Zoo ni moja kati ya zoo za asili hapa nchini Tanzania. Hii uoto wake kuangalia ndani wa asili, hamna mti wa kupandwa. Ni sifa yake kubwa. Eneo letu lina ukubwa wa hekta 600. Na tuna wanyama ambao wanaishi kwenye cage na wengine wapo free wanaishi. Kwa kwenye cage tunaye simba, ngedere pamoja na nyani ndio kwenye cage. Ila ambao wako free wanaishi huko ni pundamilia, nyumbu, pofu, fisimaji na jamii zingine za swala. Na karibuni, kunaendelea kwa hapa. Hifadhi hii imeanzishwa rasmi mwaka 73, 1973 chini ya jeshi la KDU.
Ah.
Ilipofika mwaka 2015 wakakabidhiwa TAWA.
Okay.
Wakiwa wakisimamiwa na KDU. Sawa. Na mpaka sasa hizi bado wanaendeleza utunzaji wa mali asili. Sawa. Hapa tunafanya utalii wa tofauti. Hapa kuna kuendesha baskeli,
Okay.
pia hii kuangalia mazingira, bird watching, mimea, na kuna huduma pia ya camping.
Sawa sawa. Okay.
Mtu anahitaji kukempu, wanatoa gharama za mahema, then wana camp hapa.
Sawa.
Kwa hapa tutaanza kwenye cage, then kutembea tuko vizuri jamani. Jasho kutoke.
Sawa kabisa.
Kwa kama tuendi gym huko, gym tunafanyia hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Jamaa ameshatuona. Jamaa ameshatuona. Simba, habari yako bwana? Nakuja kupatana na wewe bwana. Yaani huyo anamfahamu. Anamuona kila siku. Mimi nimeshaona, nimefurahi tena. Ukishaona hao umeona wote. Nani anaitwa mfalme wa pori bwana?
Jamani, karibuni kwa mfalme wa pori.
Sawa kabisa.
Ila ni malkia wa pori.
Okay.
Naam. Hao wote ni majike.
Waona.
Tuna Lucia na Liana.
Okay.
Walipo hapo wana umri wa miaka 2, sasa hivi wanatimiza miaka 2, kwa wanaendelea kukua.
Okay. Okay.
Lifespan ya simba ni miaka 10, 15 mpaka kuitafuta 20 akiwa captive.
Okay.
Lakini mara nyingi porini 15, 15 10 hapo. Akiwa captive hapo kidogo, sababu anapata huduma zote.
Sawa, sawa. Joe.
Anaishi kwa muda mrefu. Na kifamilia kikoo niseme. Ndio maana hata akizaa simba, akizaa mtoto, mtoto wake anaweza kalelewa na mama yoyote na akanyonya kwa mama yoyote, endapo kama mama yeye atakuwa ametoka.
Okay.
Kwa sababu mama tunajua kwenye grupu la simba, mama ndio mtafutaji chakula na ndio mwindaji mzuri kuliko dume.
Okay. Sawa. Okay.
Wana mbinu yao moja inaitwa triangle, ambao ukuta simba jike anakaa katikati, simba dume mmoja kulia, simba dume mwingine kushoto.
Okay.
Then wale wanamfanya simba na mnyama aje katikati, huyu jike kwa sababu ana spidi kuliko dume, kwa hiyo ndio itakuwa kazi yake kupata hao kumchanganya.
Okay. Okay. Sawa. Sawa.
Naam. Na simba wetu hapa walipo saizi wanalishwa kilo 20 mpaka 21 za nyama ya ng'ombe kila baada ya siku moja, na kwa kila leo mpaka kesho kutwa.
Kwa muda gani?
Kesho na maana hawali kesho kutwa.
Okay.
Na uwezo wa simba anaweza akavumilia njaa hata wiki nzima.
Okay.
Anaweza akiwa porini kule, Mungu kawajalia huo uwezo, anaweza kaa na njaa hata siku 7 bila kula chochote.
Okay.
Kwa siku moja hiyo kuwavushia kwao sio shida, na wamezoea.
Mimi kwa kweli nitaka nifike tu niwaone hao basi. Hawa hapa mimi nimeshatosheka tayari. Kwa sababu ndio mkuu wa wanyama wote.
Sawa, ni kweli.
Na ndiye aliandikwa hata kwenye kitabu kwamba atabadilishwa huyu. Nashukuru sana kwa maelezo.
Asante sana. Karibuni.
Nilikwenda kule Mkomazi, nikakuta kulikuwa na jamaa mmoja baada ya miaka 4 alimpeleka porini. Akatupeleka kumtafuta, walikumbatiana. Sasa alimkumbuka kwamba huyu ndiye aliniambia. Walikumbatiana kabisa mbele yetu. Hii nimeona mwenyewe. Kumbatiana kabisa. Wote tulitaka kukimbia. Mtu anakumbatiana simba. Alimkumbuka kabisa ingawa yuko porini.